Amnesty International yasema vikosi vya Ukraine vinakiuka sheria za kimataifa na kuhatarisha raia. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield asema mataifa ya Afrika yako huru kununua nafaka kutoka Urusi. Na spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi asema Marekani haitaruhusu China kuitenga Taiwan. Habari kamili. London. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu lililo na makao yake mjini London, Amnesty International, limesema kuwa vikosi vya Ukraine vinakiuka sheria za kimataifa na kuhatarisha raia kwa kuweka kambi katika maeneo ya makazi, ikiwa ni pamoja na shule na hospitali. Madai hayo yamesababisha majibu ya hasira kutoka Ukraine. Ukraine imesema kuwa shirika hilo la haki linaelezea kile ilichokiita usawa wa uongo kati ya hatua za majeshi ya uvamizi ya Urusi na wa Ukraine kutetea nchi yao. Katika hotuba yake ya kila siku hapo jana, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa Amnesty imejaribu kulihurumia taifa la kigaidi na kuelekeza lawama kutoka kwa mchokozi hadi kwa mwathiriwa, na kuongeza kuwa hakuna hali ya uvamizi wowote wa Urusi kuelekea Ukraine inayoweza kuhalalishwa. Zelensky ameongeza kuwa uchokozi dhidi ya taifa lake haukuchochewa, ni uvamizi na ugaidi. Kampala. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema mataifa ya Afrika yako huru kununua nafaka kutoka Urusi, lakini huenda akachukuliwa hatua ikiwa yatafanya biashara katika bidhaa zilizowekewa vikwazo na Marekani kama vile mafuta ya Urusi. Thomas Greenfield amesema kuwa nchi zinaweza kununua bidhaa za kilimo za Urusi ikiwa ni pamoja na mbolea na ngano, lakini akaongeza kuwa iwapo taifa litaamua kushirikiana na Urusi mahali kulikowekwa vikwazo, basi litakuwa linakiuka vikwazo hivyo. Thomas Greenfield ameongeza kuwa anatahadharisha mataifa kutokiuka vikwazo hivyo kwa sababu yatakabiliwa na hatari ya kuchukuliwa hatua. Thomas Greenfield amesema haya akiwa katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, baada ya mkutano na Rais Yoweri Museveni, mshirika wa Marekani ambaye bado hajashutumu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na ambaye ameonyesha huruma kwa Urusi. Tokyo. Spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi amesema leo mjini Tokyo kuwa Marekani haitaruhusu China kuitenga Taiwan baada ya ziara yake katika kisiwa hicho kinachojitawala kuikasirisha China. Pelosi ameongeza kuwa China inaweza kujaribu kuizuia Taiwan kutembelea au kushiriki katika maeneo mengine, lakini hawataitenga kwa kuzuia ziara nchini humo. Spika huyo amesema kuwa alikuwa na ziara za ngazi ya juu maseneta wakati wa msimu wa masika na ziara za kuendelea katika kisiwa hicho na kwamba hawatairuhusu China kuitenga Taiwan. Hapo jana Pelosi alikutana na viongozi wa kisiasa wa Korea Kusini mjini Seoul. Pelosi pia alikutana na spika wa bunge la kitaifa la Korea Kusini Kim Jin-pyo pamoja na wabunge wengine wakuu. Kim amesema Pelosi pia alielezea wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa vitisho vya nyuklia kutoka Korea Kaskazini. Hata hivyo, hakuzungumzia kuhusu ziara yake nchini Taiwan. Pelosi pia alitembelea eneo lisilo la kijeshi kwenye mpaka na Korea Kaskazini. Kwa sasa kuna wanajeshi 28,500 wa Marekani nchini Korea Kusini, mshirika mkuu wa Marekani. Beijing. China jana ilianzisha luteka kubwa za kijeshi karibu na taifa la kisiwa na Taiwan. Haya yanajiri baada ya spika wa bunge la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi kufanya ziara katika taifa hilo la Taiwan. Waziri wa ulinzi wa Taiwan amesema kuwa luteka hizo zilihusisha makombora 11 yaliyotua karibu na pwani ya taifa hilo. Jeshi la China limethibitisha kurusha makombora kadhaa ya kawaida katika bahari karibu na Taiwan. Shirika la habari la serikali ya China CCTV limesema nchi hiyo imeanza kutumia zaidi ya ndege 100 na zaidi ya meli 10 za kivita. Operesheni zilizohusisha jeshi la wanamaji, jeshi la anga na idara zingine zilifanyika katika maeneo sita. Luteka hizo zinatarajiwa kuendelea hadi Jumapili mchana. Siku ya Jumatano, Taiwan pia iliripoti kuwa ndege 27 za kijeshi za China ziliingia katika eneo lake la ulinzi wa anga. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amelaani mazoezi aliyoyaita ya uchokozi ya China karibu na Taiwan. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Vienna.
Mwanadiplomasia mmoja wa Umoja wa Ulaya ameelezea matumaini kwamba makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 na Iran yanaweza kufufuliwa, wakati pia akiorodhesha vikwazo kadhaa muhimu kufuatia kuanza tena kwa mazungumzo mjini Vienna hapo jana Alhamisi. Mwanadiplomasia huyo ambaye hakutaka kutambulishwa amesema anadhani kuna uwezekano wa kweli wa makubaliano, lakini haitakuwa rahisi, huku akielezea maeneo yaliyosalia ambayo bado makubaliano hayajafikiwa. Mwanadiplomasia huyo ameongeza kusema kuwa baada ya miezi kadhaa ya mkwamo, mazungumzo yenye lengo la kufufua mkataba wa nyuklia na Iran yanayoongozwa na mpatanishi mkuu wa Umoja wa Ulaya Enrique Mora yalianza tena mjini Vienna hapo jana katika juhudi mpya za kuokoa makubaliano hayo ya mwaka 2015 yanayojulikana rasmi kama mpango kamili wa pamoja utekelezaji JCPOA. Iran na Marekani bado zinapaswa kukubaliana kuhusu mipangilio ya kuondoa vikwazo dhidi ya Iran. Washington. Marekani imetangaza mlipuko unaoendelea wa homa ya nyani kuwa dharura ya afya ya umma. Haya ni kwa mujibu wa maafisa wa nchi hiyo. Mkuu wa idara ya afya na huduma za kibinadamu nchini Marekani amesema taifa hilo sasa litaimarisha hatua zake dhidi ya homa ya nyani na kuwahimiza raia nchini humo kutopuuza virusi hivyo. Hatua hiyo zitawezesha ufadhili zaidi wa serikali na kutoa mwongozo katika kupambana na ugonjwa huo. Tangazo hilo linakuja baada ya shirika la afya duniani WHO kutoa tangazo sawa na hilo. Mlipuko wa sasa wa ugonjwa huo wa homa ya nyani tayari umesababisha maambukizi ya zaidi ya watu 6,000 nchini Marekani. Wabunge wa chama cha Democratic wamemshutumu Rais Joe Biden kwa kutochukua hatua za haraka kudhibiti mlipuko huo. Kufikia sasa, Marekani imetoa chanjo 600,000 kukabiliana na ugonjwa huo. Hatimaye Johannesburg. Maelfu ya waandamanaji wenye hasira nchini Afrika Kusini waliwasaka wachimbaji migodi wasiokuwa na vibali baada ya ubakaji wa wanawake wanane wiki iliyopita. Ubakaji huo ulifanyika katika mji wa Krugersdorp magharibi mwa Johannesburg. Waziri wa polisi Bheki Cele amesema kuwa wachimba migodi hao haramu almaarufu Zama Zamas huenda walihusika katika shambulio hilo. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.